Utulivu huku mgomo wa madaktari nchini kote uliopangiwa kuanza tarehe 22 Disemba ukikaribia. Katibu wa Wizara ya Afya Mary Muthoni amesisitiza nia ya serikali kutatua swala hilo, lakini muungano wa madaktari, wanafamasia na madaktari wa meno nchini KMPDU bado umebaki imara ukiitaka serikali kurejelea mkataba wake kama anavyotuarifu Elizabeth Atieno.
Wizara ya Afya imezungumzia mgomo unaotazamiwa wa madaktari kote nchini wiki ijayo, ikiwahimiza wahudumu wa afya kuwa watulivu wizara inapojitahidi kusuluhisha mzozo huo.
We are very committed to have a discussion with our health workers who are threatening to go on strike. And we are appealing to them that we are on the table. We want to continue being on discussions, having discussions deliberately so that we can be able to address the issues and the concerns that they have already put on the table.
Licha ya wito wa wizara wa kuwa na subra, muungano wa KMPDU ulisema kwenye maandamano ya hapo jana jijini Nairobi kwamba hautafanya mazungumzo yoyote na serikali iwapo haitarejelea mkataba wa makubaliano ya pamoja wa mwaka 2017 ambao unaainisha mishahara na masharti ya ajira kwa wahudumu wa afya.
Wacha, we have just received a letter from MOH on our way here that they want to talk to us.
We are not sitting on any meeting. We just
Muungano huo pia ulikuwa umeelekeza hospitali za umma na za kibinafsi kuwaachilia wagonjwa ifikapo Desemba tarehe 19 ili kutayarisha kusitishwa mara moja kwa huduma za afya kote nchini.
From 19th Friday, stop admissions. From 19th Friday, on Saturday, begin discharge patient. On Sunday, get out of work.
Kiini cha mzozo huo ni makubaliano ambayo hayajatekelezwa kwa miezi sasa. Madaktari wameibua wasiwasi kuhusu hali mbaya ya kazi, malipo yaliyocheleweshwa na kushindwa kwa serikali kuheshimu ahadi zilizotolewa wakati wa mazungumzo ya awali. Iwapo serikali itashindwa kushughulikia malalamiko ya wahudumu wa afya, wagonjwa watalazimika kuumia zaidi wakijipata katikati ya mahangaiko ya muda mrefu ya wahudumu wa afya ambayo yamekithiri katika sekta ya afya. Ann Odida, TV47.